Univuta bana, wewe niambie nielekeze kwa kwenda. Univuta usinivute. Wewe nielekeze twende wapi? Wewe nielekeze twende wapi?
Muelekeze na
Niki. Wewe nielekeze. Sasa wapi nielekeze? Haina shida. Wewe nielekeze. Hii ndio gharama tunayolipa demokrasia katika nchi yetu. Ngoja chifu.
Mwenyekiti wa Chadema Taifa Freeman Mbowe amekamatwa na polisi eneo la Magomeni jijini Dar es Salaam leo Jumatatu ya Septemba 23, 2024. Kabla ya Mbowe kukamatwa, alifika eneo hilo akiwa na gari dogo kisha kuanza kuzungumza na waandishi wa habari.
Bado tunadai kupatikana kwa viongozi wetu waliotekwa na kupotezwa, na bado kuna madai tuliyotoa kwa serikali kuhusiana na kinachoendelea ndani ya taifa letu leo ya kuteka watu, kupotea watu na hata kuuawa watu. Maandamano ni haki ya kikatiba. Pale nguvu kubwa kama hii inavyotumika kukusanya askari wengi ambao wana silaha na gharama kubwa kwa mlipa kodi wa nchi, nafikiri sio sawasawa wala sio haki, kwa sababu maandamano yetu ni ya maombolezo, ni maandamano ya amani ambayo hayakusudii kumdhuru mtu yeyote. Sasa tunasikitika tu kwamba nguvu kubwa inatumika kutisha raia, kunyima uhuru wa raia. Sasa mimi kama mwenyekiti nimelazimika kuja hapa ambako ndio ilikuwa eneo la kuanzia maandamano ili kuona hali halisi ni nini, na kama ni polisi wapo ama mtu yeyote, mimi niko tayari kukabiliana kile.
Sasa hapa au ndo maandamano watu
Hata kuandamana, nitaandamana na ninyi, hata nyinyi sisemi wa Tanzania, ama ninyi hamuoni shida ya utekaji, hamuoni shida ya upotevu wa watu na mauaji, hamuoni?
kutokujitokeza kwa watu ni kutokana na kama wanavyosema ulinzi mkubwa sana wa polisi.
Nguvu ya ziada sana imetumika. Viongozi wetu wote wamezingirwa majumbani kwao. Mimi kwa bahati nzuri sikuwa nyumbani kwangu, lakini tangu jana saa 3 imefungwa, wananchi wanasachiwa, jiwa wanapekuliwa na hali hii inaendelea. Naam. Naam. Taratibu basi, taratibu, taratibu chifu.
Samani.
Tulia basi sasa, tulia basi. Kwani shida iko wapi? Shida iko wapi?
Ngoja basi. Waandishi wa habari, samahani nini sasa? Samahani waandishi wa habari. Samahani. Kwani kuna
Univuta bana, wewe niambie nielekeze kwa kwenda. Univuta usinivute. Wewe nielekeze twende wapi? Wewe nielekeze twende wapi?
Muelekeze na
Niki. Wewe nielekeze. Sasa wapi nielekeze? Haina shida. Wewe nielekeze. Hii ndio gharama tunayolipa demokrasia katika nchi yetu. Ngoja chifu. Hii ndio gharama.
Basi njoo nifuate.
Hii ndio gharama demokrasia tunayolipa katika nchi hii. Kwa sababu watu wanatekwa, watu wanauawa, watu wanaumizwa bila sababu za msingi.
Tulia bwana Noni.
Wengine tusimame tuseme.
Taondoka na yeye.
Tuseme na tusikike.
Ustaarabu sasa. Wewe mbona yuko kataa? Amekuwa arrested.
Hapana.
Hajakuwa arrested. Haya. Anamuuliza kama umekamatwa.
Naam. Nasema ndio gharama ya demokrasia ndugu zangu wa Tanzania.
Tawanya watu.
Mheshimiwa Mbowe, kinachotokea hiki kinamaanisha nini?
Rusha kule.
Hawa hapa ni askari na
Naam.
Pia jeshi la polisi mapema hii leo lilitia timu nyumbani kwa makamu mwenyekiti wa chama hicho Tundu Lissu kisha kumkamata na kuondoka naye pasi kutoa maelezo.
Haikuishia hapo. Jeshi la polisi limemzuia mke wa Mbowe, Dr. Lilian Mtei, akiwa anatoka nyumbani kwake Mikocheni, Dar es Salaam, huku likimkamata mtoto wa Mbowe aitwaye Nicole Freeman akiwa kwenye maandamano maeneo ya Magomeni. Wanachama pamoja na waandamanaji wengine leo wamekamatwa na jeshi la polisi wakiwa kwenye wito huo uliotolewa mnamo Septemba 11 mwaka huu na mwenyekiti wa chama hicho akiwataka Watanzania wote kulaani matukio ya watu kutekwa na mauaji. Hizi ni update za Tanzania Web. Endelea kufuatilia chaneli yetu kwa habari zinazoendelea kuhusu maandamano haya. Maria Mwita, Tanzania Web, Dar es Salaam.
Kufanya kile ambacho kinawezekana, hata kama nitakamatwa. Na mwanzo nilishasema hata ikitokea nimefanyiwa nini, watu wasiache kuandamana. Amesema watu wataandamana. Salim Kikeke tuliona alimuuliza, je, mtaandamana na nani? Akasema na nyinyi, kwa sababu na nyinyi pia ni wananchi, tutaandamana. Gari alomkamata bila shaka ulifanikiwa kuweza kuliona, na tunataka kuona jitihada zaidi za dish. Tunataka kufuatilia na kuona ni kipi hasa ambacho kinaendelea kutoka hapa maeneo ya Magomeni, Dar es Salaam. Naam, tunataka kufahamu na tunaendelea kuangalia. Naona Nicole ameambiwa ashuke kwenye pikipiki na naona Nicole anachukuliwa. Kuna kashikashi 1 2 3 hapa kwa ajili ya kuweza kumuondoa binti Nicole. Pia tumeona polisi walimfuata, nadhani ilikuwa ni kwa nia ya kuweza kumkamata. Tunaona amekamatwa na gari hii imeandikwa, gari iliyomkamata bila shaka ni hii hapa ambayo ni STM 15836, ndio gari ambayo imeweza kuondoka na Nicole. STM 15836 ndio gari ambayo imebeba mtoto wa Freeman Mbowe.